Ndugu zangu wa Tanzania, amani ya Mungu iwe juu yenu. Mimi naitwa Sudi Manyangali, ni Mtanzania wenye nafasi ya chini kabisa. Siko kwenye utawala, siasa wala kiongozi wa dini, lakini napenda nizungumzie au kutoa ushauri juu ya tunu tu ambayo inanifanya niishi kwa furaha na amani katika nchi yangu kama amani. Sisi watu wa chini kama mimi ambaye ni dereva tu wa malori, nimekuwa nikitembea nchi mbalimbali na kuona madhara ya wenzetu ambao hawana amani. Kwa hiyo nimependa kama sehemu ya wenzangu wengi wanaotembea nje ya nchi na kukutana na hali ambazo si nzuri kwenye maisha ya nchi za wenzetu wasiokuwa na amani, napenda niwe miongoni mwa wale ambao niwakumbushe Watanzania thamani na ubora wa amani ya Tanzania. Na kwa upande wangu ningependa nitoe ushauri wa mambo matatu, na haya nayasema ni kwa sababu ya hali halisia. Kwa mtu mwenye akili sawasawa timamu anaiona hali halisia ya kitaifa ikoje sasa kupitia mambo ya kisiasa. Lakini kikubwa, mambo yote yawepo, hakuna kitu kikubwa kama amani. Amani kitu kikubwa sana. Kama amani hakuna, hakuna mkubwa, hakuna mdogo, hakuna mwenye cheo, hakuna kiongozi, hakuna mwenye pesa, wote maisha yanakuwa ya tabu, ya shida. Kwa hivyo nilipenda kutoa ushauri juu ya mambo matatu. Tuwe makini sana Watanzania kwenye mambo haya ili kutusaidia mambo haya yatulindie amani ya nchi yetu. La kwanza, napenda kutoa ushauri kwa wasomi wa elimu mbalimbali Tanzania, wawe huru kutokana na elimu yao, zinahitajika busara zao kwa kiwango cha juu sana. Busara za wasomi. Wasomi napozungumza nimesema wawe wa dini, wawe wa siasa, wa uchumi, tunahitaji sana busara zao kwa sababu wao ndio wanaongoza mambo mengi haya. Basi wanapotoa maelekezo au ushauri, wawe huru kwenye akili zao. Ushauri wenu wasomi uwe huru, msishinikizwe na tamaa za nafsi zenu au msishinikizwe na uwepo wenu kwenye vyama, msishinikizwe kwa maslahi yenu binafsi. Taifa letu linakutegemeeni sana wasomi. Watu wa saikolojia wanasema the measurative universal scale of an intelligent and brilliant man is his rational mind, is his complex brain. Vipimo vya watu wenye akili huyatazama mambo kielimu na wakiwa na akili huru. Tazameni hali ya nchi yetu kwa vipimo vya kielimu, msisukumwe na matamanio binafsi au msisukumwe na misukumo ya kisiasa na mitazamo isiyokuwa ya kielimu. Kweni huru, akili zenu ziwe huru kuisaidia nchi kuipelekea kwenye amani ya kweli. Huu ni ushauri wangu wa kwanza. Ushauri wangu wa pili ni maombi ya watakatifu. Ndugu zangu, watu wa imani wa dini zetu, tumekuwa na utaratibu huko nyuma, tunapoona janga linafika la kitaifa, kuambizana. Ufike wakati sasa tuambizane, tunakokwenda kwenye uchaguzi huu, hali ilivyo ya kisiasa, tunahitaji amani. Sasa tumkabidhi Mungu amani ya nchi yetu. Enyi viongozi wa dini zetu zote kuu, na kuombeni mimi mtu mdogo sana, na kuombeni sasa, hebu na nyinyi msisukumwe, msitumike na nyinyi, hebu muangalieni Mungu anakutazameni nyinyi kwa ajili ya kuilinda amani ya Tanzania. Turudi tena kuelekezana katika vifungo, kufunga watu na swaumu, kumuomba Mungu rasmi, tunaomba atulindie amani ya nchi yetu. Hili ni jambo muhimu sana, na viongozi wetu wa dini mna dhamana kubwa, mnalea roho za watu wengi na wengi wanakusikilizeni na mnakowaelekeza watu wanaelekea. Angalieni sana msije Mkatumika kwa ajili ya kuelekeza umma huu katika kuvunja amani yetu. Na jambo la mwisho la tatu, napenda kutoa ushauri juu ya wananchi kwa ujumla. Watanzania, hebu tujifunze kutokana na vurugu za nchi mbalimbali. Sisi tuwe watulivu. Kikubwa nahitaji kukieleza kwenu wananchi ni subira. Tusiwe wenye kupokea mambo alafu kisha ukalichukua jambo na kutaka kulifanyia kazi kwa wakati huo huo. Huu ulimwengu na challenge nyingi, vyombo vya habari, mipango, uongo. Kuna vitu vinarushwa kupitia kwenye media, watu wanapokea, wanasoma, bana, vingine vinakuwa. Kuweni watulivu, kuweni watulivu wa Tanzania, tuuachie muda. Muda unatoa majibu mazuri sana, sio ufike wakati na sisi tukawa kama tunaungua kama moto wa kifuu. Kifuu kikishawaka basi kinawaka tu. Hapana. Na kuombeni wa Tanzania tuwe na subira, na hii subira itakusaidia wewe, itakusaidia familia yako, wake na watoto kwa ujumla. Itafanya subira yako kutengeneza amani ya kudumu ya kesho. Niseme haya, Mungu ni mwema, Mungu mwema. Tumwombe Mungu kwa uwezo wake, kwa nafasi yake na kwa ukubwa wake, atupe amani Tanzania, ajalie amani iwe yenye kudumu Tanzania. Ni nchi ambayo sio tu amani ya Tanzania inawanufaisha Watanzania peke yake, bali amani ya Tanzania ni manufaa kwa Afrika nzima. Mungu ibariki Tanzania. Mungu wabariki wa Tanzania. Mungu wabariki viongozi, wasomi na watu wote katika nchi yetu. Amin, amin, amin.